Hivi ukikutana nazo saluni unasikia story gani? Kwa mademu hizi ukienda.
Ah, matukio ya Instagram. Watu wako busy wana discuss Instagram na matukio ya Instagram.
Eh.
Hiyo ndo topic inakuwaga amazing zaidi.
Unakumbuka mara ya kwanza kwenda club? Kasema leo kama leo sijui nilikuwa natoroka sijui uliomba ruhusa humo zile ama ilikuwa
We sikuomba ruhusa, nilikuwa nimeenda Nairobi kumwona dada yangu, alikuwa chuo, so nikawa nimeenda kumtembelea, akanipeleka club kwa mara ya kwanza nakumbuka.
Mm. Mm. Mm.
Alafu huo usiku walikuwa wanacheza nyimbo za throwback old school hivi kina Tupac, Biggie.
Ah. Mm.
Sasa mimi kidogo nilikuwa sizielewi.
Unakuwa kama uelewi. Mm.
Sasa hivi nazielewa, lakini kipindi hicho nilikuwa da, na nakumbuka nikasinzia kwenye Counter, maana kunywa nilikuwa sinywi, miziki sielewi, kwa hiyo yani akanipandisha kwenye taxi akanirudisha nyumbani.
Ulizizia?
Ah, live hivi kabisa.
Na ulivyoamka ulijiangalia fresh mwili mzima uko vizuri?
Ah, vizuri kabisa.
Acha wewe. Yaani unaenda club unasinzia masela utakuwa umepita na wewe.
Amna bwana, si alikuwa pembeni yangu hapa.
Ndio siku ya kwanza kunywa pombe ilikuwa hiyo eh?
Hapana, sikunywa pombe. Nahisi ningekuwa nakunywa pombe labda ningekuwa nimechangamka.
Wewe utasinziaje sasa kwa sababu labda ukuwa na
Sasa nimeboreka, mziki sielewi, yeye yuko na rafiki zake na watu wazima. Sijui nilikuwa na miaka mingapi, sijui 15, sijui.
Mm.
Kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Noma sana sana ise. Utaweza kumchangisha mtu kwenye harusi yako eh?
Kumchangisha mtu kwenye harusi yangu, mi sipendi huo mchezo wa kuchangisha kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sidhani.
Kama mtu amekuchangisha si unamlipizia naye unamkomesha naye kama nilikuchangia wewe.
Kwa sababu kingine tena kuhusu kuchangia, mi nahisi kama unajua ile watu wanavyotumaga message, oh jamani siku inakaribia kufika, mi nahisi ile mtu kama anataka kutoa akitoa kwa moyo wote sawa, lakini ile kama unakuwa kama unamkumbusha kumbusha, unamlazimisha, hujui hata hiyo hela anaitoa akiwa na hali gani, labda ana kinyongo au ana nini, anasema tu ah basi tu sasa hiyo hela unadhani ita
He. Mm. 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 Lakini inaharibu sana mambo yako. Inaharibu sana ratiba zako na bajeti yako hizo mambo za kuchangishana.
Of course. Ha?
Mm.
Maanake hiyo ni nini? Ni mahitaji ambayo nilikuwa sijaweka kwenye listi. Kwa nini?
Na kwa mwaka inaweza kugharimu kama shilingi ngapi hela hizo?
Ah, mi ni mpare bwana.
Mm.
Mi ni mpare na budget amazing sana.
Mm.
Kwa hiyo sio hela nyingi sana. Ah, sio hela nyingi sana. Yeah.
Kitu gani kinakugharimu sana kwenye masuala ya urembo?
Ai.
Alafu Mimi Mars utakuwa umerudia wigi hiyo. Ili hapo umekuja nalo ndio hilo hilo.
Jamani.